بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان. Allah, tunakuomba mwezi huyu uandame kwetu, tuwe na salama na utuzidishie imani, maana kuna watu unaandama mwezi kwao usalama hawana, imani ipo lakini maskini wanakosa afya. Kama mimi nilikuwa naogopa kuanzia mwanzo, niko nasalisha, nilikuwa ninaoga kama sintamaliza hii tarawih kutokamana na afya kisi ilivyokuwa imezorota kabla. Lakini wanasemaga Ramadhani ni mwezi wa baraka. Baraka ndio hizi. Kuna wakati Allah anakupa nguvu haujui zimetoka wapi, kiasi ya kwamba darasa zingine zinanishinda kabla ya Ramadhani nimeshuhudia, lakini alhamdulillah nimemaliza. Allah azidi kutupa afya sote mpaka mwishoni. Kuna watu wametamani wadiriki hizi siku, lakini Allah hakuwatakia hilo. Mmoja katika ulama wakubwa, naye si mwingine Ibn Jauzi, anasema rahmatullahi alayhi, kama Allah akimwambia mmoja katika watu wako makaburini, tamani, tamani, unatamani nini? Atatamani siku tu moja ya Ramadhani. Ndugu yetu tumeishi naye Stockholm huko, tumemjua, ametujua, tumeongea naye, tumekuwa tunacheka naye, tunawasiliana, tunasaidiana baadhi ya mambo. Qaba qausaini au adna, kumebakia tu siku chache adiriki Ramadhani, lakini Allah akamchukua. Hatukuwa tumeshinda ujanja wala nguvu wala kupenda kubaki, lakini siku imeenea akaitika wito. Wallahi, bila shaka huko alipo Allah mjalie au miongoni mwa watu wema na msamehe madhambi yake. Anatamani lau Allah angemjongeza mpaka kwenye Ramadhani, lakini sisi wanadamu tulivyo hivyo, tukishafika kule kwa Mola ndio tunataka turudishwe. Allah anasema hata idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un, mmoja wao akifikiwa na mauti husema nirejeshe. Akiwa alifanya upungufu anaeleweka kuomba arejeshwe, lakini pia akiwa amefanya uzuri anataka azidishe. Na mtu ambaye anafanya upungufu duniani anatamani tu arejeshwe, lakini akirejeshwa, kama akishajionea kule, akirejeshwa anaweza akafanya juhudi siku 5, siku 10, Anafika na sahau, kwa sababu Allah ametuhakikishia sisi hata kwenye Qur'ani akasema, acha kaburini, motoni mkiingizwa, tutamwambia Allah turejeshe. Allah asema walau ruddu laadu lima nuhu anhu, wanadamu ni wa maajabu, hata tukiwarejesha watarudia yale yale. Mtu mwenye alikuwa na tabia usiku wa Ramadhani kulala na kukoroma, akirejeshwa ataendelea hivyo hivyo. Mtu mwenye alikuwa na tabia hasali kabisa tarawih, akipelekwa makaburini akaona majanga, akirejeshwa atasahau tena. Na mtu ambaye alikuwa anasali tarawih fupi, dakika 30 ashamaliza tarawih, akirejeshwa ataendelea vile vile. Anaweza akajikerebesha siku kadhaa, lakini atasahau. Mchana wa Ramadhani Allah anatutaka tuwe na njaa, tusili, tubaki na njaa, kwa sababu mtu ukiwa na ukila itakunyima fursa ya kufanya ibada. Kula kuna mnywaga mtu fursa ya kufanya ibada kivipi? Kuandaa chakula ni dakika kadhaa, kukaa unakula ni dakika kadhaa, kupumzika ni dakika kadhaa, unaposhiba unataka ulale upumzike dakika kadhaa. Kwa mchana Allah tabaraka wataala akataka tuwe na njaa, tubaki na njaa. Mnajua malengo ya usiku wa Ramadhani, Allah ametaka tufanyaje? Tusimame, tuhuishe. Ndio malengo ya huyu usiku wa Ramadhani. Yaani maana yake huyu usiku mbaki macho. Maswahaba walikuwa mbaki macho, wanasali mpaka alfajiri, kisha ndio wakaenda kulala baada ya alfajiri. Na ndio hapo utasikia siri ya maswahaba kwa nini walikuwa wanafunga duka zao ikifika Shaabani na Ramadhani, ni kwa sababu ni miezi ya ibada. Lakini sisi miezi ya ibada hatuulizwi, ni wale wale tunashughulika. Haya mausiku wa Uislamu yanabidi yabadilike. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Allah tuwafikishe katika huyu mwezi tuwe na amani, afya na imani pia, Sheikh, sababu ukikosa imani ama usiku yatakuwa tu kama usiku yangine. Mwezi wa Ramadhani hautakubadilisha lolote. Tumesali leo juzu mbili, ndio mara kwanza kabisa tunasali juzu mbili, lakini mwanzoni nilikuwa ninaogopa mimi mwenyewe, lakini kawaida ndio nastahili kwa hivyo. Wakati wa Mtume alikuwa anasali juzu tatu, maanake sisi kumebakia tu juzu moja, tumeanzaga juzu moja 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 moja. Alhamdulillah, hivi usiku unakuwa mrefu kidogo, na sababu ya kusafiri kwetu tunasali juzu mbili mbili. Maanake tukisali kila siku juzu mbili mbili, ndio kama hatusafiri tukasali mwezi mzima, tukasali juzu mbili mbili kila siku, tungezunguka msafu mara ngapi? Mara pili. Ni vyepesi vyepesi, lakini wanadamu ni watu wanauoga na mwanadamu anaomba juhudi. Hapa mimi nilikuwa niko najifikiria, niko nafanya utafiti, nimekaa leo na simu yangu nafanya utafiti, tumeishiaga aya ya ngapi mwezi ulioisha, mwezi Ramadhani ulioisha? Nikatazama kwenye ile chaneli yetu ya Imran, Allah mhifadhi, Nikaona ameweka kabisa sehemu hasa ya matarawih. Mwaka 2002 aliweka, mwaka 2003 aliweka, mwaka 2004 nikaukosa. Kwanza nione wapi tumesimamiaga. Ikaonekana kama inabidi nitafute sana, lakini mwenyewe kwa akili yangu najua ni aya gani tumeishiaga, lakini tatu ni nina uhakika. Nikafanya kumbuka, nikasema nitizame tu kwenye kitabu changu, maana natumia tafsiri ya Ibn Kathir na Qurtubi, nitaona ni wapi. Wallahi nimefungua kitabu changu naona zile alama, utazama kama tu ni jana. Yaani sasa kama Ramadhani iliyoisha ilikuwa tu jana, pa tushaingia Ramadhani nyingine. Ule mchoko wa Ramadhani iliyoisha uko wapi? Umeondoka. Allah atusajilie ibada na thawabu. Lakini wale ambao walipuuzia hawakumaliza hata Qur'ani nzima kwenye usiku wao, raha ziko wapi? Zimekwisha, wamekosa thawabu. Na huyu mchoko wa hii Ramadhani utaondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo fanya juhudi, usikosi Ramadhani hata moja, Sheikh. Usikosi sala ya usiku hata moja. Hakikisha umemaliza mushafu. Sisi inshallah tutaumaliza, japokuwa tutasafiri, tutarudi, tutaendelea na juzu zetu mbili mbili, tutaumaliza. Lakini na wewe utakapokuwa nyumbani inshallah, endelea unasoma kila usiku juzu moja. Kama huwezi kuisoma basi sikiza, kama huwezi kusoma basi sikiliza. Kwa hiyo hiyo ndio kawaida ya michoko. Michoko inaendaga, na kukosa kwako kulala hakutokuathiri kitu. Kwa hiyo yahuishe haya mausiku, yafanye uwe hai, ili Allah tabaraka wa taala akufanye na wewe utakuwa hai utakapoingia kwenye kaburi lako, na sehemu ambapo itakuwa na giza Allah akupe mwanga. Mtu mmoja naye si mwingine ni ustazi wetu Imran, ndio ameniambia zile darasa za tafsiri za Ramadhani zinakuwa na faida nyeti, zinakuwa na faida ambazo hazipatikanagi, lakini sisi tunakuwa tuna wanadamu tunakuwa tunapuuzia, na mara nyingi unakutanaga tunakujaga kwa sababu inakuwa ishakuwa saa hizi mtu unakuwa tu hamu yako umeshachoka, unataka uende kulala, hausikii vizuri. Ndo akaniambia ustazi wangu, hasa hasa mtu ukizirejelea uko na utulivu. Kwa hiyo acha tugusie aya zetu mbili za leo baada ya huyo mukaddima. Aya 42 Allah anasema wala talbisu alhaqa bilbatil. Nilikuwa na mushafu yange tusomea aya 42 katika Suratul Baqara na tumeipitia leo. Kama mtakumbuka, ilikuwa ni baada ya Allah tabaraka wa taala kuzungumzia habari za Adam. Tumezungumzia Adam kwa uzuri zaidi, kisha tukataka tupambane mwaka ule tuingie kwenye kisa cha Musa. Tukafanya jinsi yote, lakini Allah akakataa. Tukawa tunaona kama hatutakifikia. Ona leo tunaingia mwaka mwingine na tunataka kusoma kisa cha Musa kwa utulivu, maana kisa cha Musa kina mawaidha makubwa sana. Tukawa tusoma habari za wana wa Israeli. Hapa ndo Allah anaanza kutufungulia habari za wana wa Israeli. Naam, tusome nao.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Na 43.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Hizo ndo aya tunaishi nazo leo insha Allah. Nasikia hizi ni fupi hivyo, lakini zina makubwa, zina faida nyingi, na mimi siwezi nikachukua faida zote, na huenda aya 43 tutaimaliza kwa leo. Allah anasema wala talbisu alhaqa bilbatil, msichangi haki na batil. Wataktumu alhaq, kwa nia ya kuficha haki. Wa antum taalamun, na nyinyi mnajua. Chukua faida za mfukoni kwanza nne za haraka haraka kabla ya kufungua vitabu. Wala talbisu alhaqa bilbatil, faida ya kwanza, usichangi haki na batil. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu tumeumbwa, haki ikichangwagwa na batil, haki haizingatiwagwi. Ukichanga kitu kizuri na kitu kibaya, kile kizuri kinafanya kinapotea, watu wakizingatia. Tizameni duniani, waovu ni wengi kuliko wema, au wema ndio wengi waovu? Kwani ni kwa sababu duniani pako haki na batili. Haki ndio mfano kusimama ya usiku, lakini pako batil, mtu kuacha kusimama ya usiku. Watu wengi hawasimami ya usiku. Hiyo ni ya kwanza. Faida ya pili, hii aya inatuonyesha asili ya mwanadamu aliumbwagwa ana tabia ya kujitetea kwenye batili yake kwa kuchanga haki. Kivipi? Mwanadamu akitaka kukorofisha anatumia njia ya haki, kumbe ana nia mbaya. Mfano, mtu anakuhusudu, zamani hata kwa mashia watu wajua mawaidha, unamhusudu shehe mwenzako. Cha kwanza ilikuwa ni husda. Cha kwanza kuna nafasi ambapo imekwaruzana, lakini wewe utakapokuja kuzungumza, kwa sababu kumhusudu mtu ni batil, utakapokuja ukitaka kumfanyia uadui, hautasema kwamba bwana, mimi ule jamaa na mhusudu. Utatafuta haki, utatafuta haki ya kujitetea. Utasema ule mtu mathalan ni mtu wa bid'a. Sasa ni mtu wa bid'a huko kwenye haki, hiyo ni haki, ni mtu wa bid'a. Sasa ni mtu wa bid'a, watu wote watakusikia bwana, mtu wa bid'a inabidi tumuhame, kumbe wewe una lako la rohoni. Hivyo ndio kisi mwanadamu Allah ametuumba hivyo. Ndio hapa anatukataza Allah. Kila mtu akitaka kutetea jambo lake libaya atatafuta hoja za haki ili apitishe lile jambo libaya. Asili yake yeye iko na nia mbaya, ndio asili yake. Yaani kilichomtuma yeye kufanya hivyo ni uadui iko na wewe, lakini hatuambia watu mimi niko na uadui na fulani, kwa hiyo huyu fulani uadui yangu mimi na yeye amenikopesha pesa nikakataa kumlipa. Kuna watu wagombana hivyo. Bwana, wewe unipe hela yangu, mnagombana kabisa, mnaacha kusemeshana. Haji kutuambia bwana, mimi na yeye ni kwa sababu kuna pesa ambazo amenikopesha nikashindwa kumlipa, ndo tuna uadui. Hakuna watu watakusikia, watu watakwambia basi umpe hela yake, sasa unamfanyia uadui ya nini? Atafuta kitu kingine cha haki. Tazameni magomvi yetu mengi ni hivyo. Anza kuwa mtu kuna kabifu na wewe, kuna kabifu fulani mko nako baina yako na yeye, kuna kitu fulani kipo, lakini ataleta hoja za kimsingi ili tu apate kundi litakuwa pamoja naye. Tusikia mtu anakwambia bwana, huyu mtu ana hikma. Ana hikma. Kumbe kuna jambo limemgusa kwenye mawaidha. Kuna jambo limemgusa kwenye mawaidha. Sasa sio hikma, umezungumzia mambo yake hataki. Subhanallah. Haya mambo na kwa wana wa elimu yapo, kwa watoaji wa mawaidha yapo, kwa wasikilizaji wa mawaidha yapo. Unaweza ukaenda ukatoa mawaidha kwa sababu ya jambo fulani la kidunia liko kwenye roho yako, lakini wewe unatoa na aya na hadithi. Unaweza ukagombea wenzako kwa jambo la kidunia, lakini wewe unatoa na hoja za kisheria. Kumbe una lako jambo rohoni. Inaomba imani hali ya juu. Hiyo ni faida ya pili. Si tumediriki watu. Unakutana mtu kuna magomvi fulani anayo na serikali, basi inakuwa ndio njia ya kubomoa vitu vya serikali vyote. Kwa nini? Kisheria, kimawaidha. Anatoa mawaidha, anaonyesha kama bana au serikali mswatini makafiri au na wenye kuwafuata chini yao, mathalan kama wale viongozi wa Waislamu ambao tuko nao katika nchi zetu, wakutana na wapinga wale viongozi. Sababu ni kwamba yeye na yule kiongozi kuna bifu fulani imetokea, au kuna wakati mtu anatuhimiza tuwafate viongozi, malengo yake sio kufuata viongozi, malengo yake ana bifu fulani. Sasa anashikilia hicho kigezo cha viongozi. Wala talbisu alhaqa bilbatil. Wanadamu tuko na tabia hiyo, tukitaka kutetea maovu yetu tunachangana haki. Wataktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msifiche haki na nyinyi mnajua. Faida ya tatu, ikiwa kwamba utakosea ukachanga haki na batil, hujui, huna lako rohoni, hauingii katika hii aya, haulaumiki. Lakini tatizo letu wengi wetu na sisi tunajua. Hiyo ni faida tatu za haraka haraka za mfukoni. Wana wa tafsiri wanafasiri hii aya kwamba katika njia za kuficha haki ni batil kuwa na watu wengi. Batil ikiwa na watu wengi, watu wanaona kama ni haki. Kwani watakwambia sasa, wewe peke yako ndio umeongoka? Shehe ni mmoja, washehe si wako wengi. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliwahi kumwambia Al-Harith bin Hawt, inna al-haqqa la yu'rafu birrijali i'rif al-haqq ta'rifu ahlahu, haki haijulikanaji kwa watu. Arrijali kuna kusudia kwa watu wengi. Wewe jue haki ndio utawajua wenye nayo. Hata kwenye kwa mashehe, Sio kitu ambacho mashehe wengi wamekisema ndio kinakuwa ni haki, hasa hasa kile kitu ambacho kuna dalili. Mtu mmoja anaweza kuwa kwenye haki, watu wengi wakawa kwenye upotofu. Katika juzu la pili leo tumesoma kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira, ni vikundi vingapi vidogo vimeshinda vikundi vingi. Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu, wakati wake watu wa logic wakina Bishri al-Marisi wa bid'a, wakina Thumama ibn Ashraf, wakina Ibn Abi Duad. Ukisikia watu wa bid'a hao masalafu walikubaliana kuita watu wa bid'a. Sio ni kumuita Imamu Nawawi ni mtu wa bid'a kwa sababu alikubali maulidi au Ibn Hajar, la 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 la, watu wa bid'a ndio hao. Sasa waliposoma vitabu vya kina Aristo wakakubaliana kuacha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya akili zao zisizokuwa na akili, wakamshawishi na kiongozi, kiongozi akakinaika kwa kauli yao, ikabidi wawape mitihani mashehe wote. Shehe mwenye asemi kama Qur'ani imeumbwa mfungeni na alif bakora. Wakina Yahya ibn Ma'in ni mashehe wakubwa wakubwa sana, mashehe wa Baghdad karibu wote wakaogopa kula fimbo, wote wakasema Qur'ani imeumbwa, isipokuwa mtu mmoja Ahmad bin Hanbal rahimahullah hakusema. Mpaka hata wale viongozi waambia uko mkorofi, ambia Ahmad uko mkorofi. Sio mara nyingi ni hivyo, watu wengi ukienda nao kinyume kwamba uko mkorofi, wanaambia hawa mashehe wote unawashinda nini? Kwa kweli hoja min bidaya mwanzoni utaona kama hoja za wale mashekhe wenye walisema Qur'ani kiumbe zina nguvu. Ahmad bin Hanbal alikuwa ashajongea kwenye umri kiasi fulani, ashajongea kwa umri takriban ashafika kwenye hamsinati, na mtu mwenye hamsinati ukimpiga mafimbo makubwa makubwa unamuua, anajifia zake shekhe. Unaenda kumpiga mtu hamsinati masitinati, unaenda kumpiga mafimbo anakufa. Tena sio fimbo za kawaida, zile fimbo za farasi, kimpiga mtu inatoka na kidonda. Yaani hivi visa tukivisikia hivi shekhe, wallahi havituathiri kama kwa kujionea na macho. Mpaka wale viongozi wanasema huyu jamaa hizi fimbo zitamuua, mwacheni. Lakini kwa nini mkorofi huyu? Mpaka kuna baadhi ya mashehe walimlaumu akamwambia, lakini Imam Ahmad, Allah anaturahisishia kwenye Qur'an, anasema kwamba ukitezwa kufanya makosa, ukitezwa nguvu kama makosa, unaweza kufanya makosa, sio vibaya. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Imam Ahmad huona mshinda imani ya Ammar ibn Yasir, alimwambia mkufuru Muhammad, mtukane Mungu, wasifu masanamu yetu, mungu wetu, wa illa tutakupiga mpaka kitaeleweka. Akakubali kukufuru. Wanamlaumu Ahmad, we ni nani? Mashehe hao ndio wanamlaumu, wanatoa hoja, hausikii hoja zote zinaeleweka. Yani aya Sheikh Imam Ahmad alimtoa mmoja wao nje, akamwambia njoo uone hao watu wote. Kuja kutizama hivi nje, watu mamilioni maelfu wote wanangoja Imam Ahmad aseme neno waandike. Imam Ahmad anasema ikiwa mashehe wote mshakubali kama Qur'an imeumbwa na mimi nikakubali kama Qur'an imeumbwa, Watu watajua haki aje. Washehe wote wakikubaliana na jambo, lazima watu wataona kama hiyo ndio haki. Imam Ahmad akakata kusema, akawa yuko na haki katika hilo jambo. Alimlaumu Ibn Ma'in rafiki yake huyu. Alipotoka jela, Imam Ahmad alikataa kuwasemesha mashehe wote walisema kwamba Qur'an ni kiumbe, aliacha kuwasemesha mashehe wenzake, akaacha kuwasemesha. Nikajifikiria leo shehe mwenzako anafanya kosa, unaacha kumsemesha, sijui itakuwaje, sijui utasemwaje. Mwanzoni nikaona kama Imam Ahmad katika kisa, nikaona kama anakazia, mpaka Yahya ibn Mu'in anambia Imam Ahmad, unakataa kunisemesha mimi, sisi wote tuko kama wewe. Kwa sababu Ibn Mu'in gisi ninavyoona mimi na hivyo gisi ninavyokumbuka, anamshinda Imam Ahmad umri. Umri wako wewe kuvumilia zile fimbo, mimi siwezi kuvumilia, nitakufa. Ammar amekubali kuwasifu masanamu, akisema Qur'ani ni kiumbe, cha wapi kibaya? Imam Ahmad amejaa pamoja na watu. Ibn Mu'in yuko anamsemesha, Imam Ahmad hamsemesha, mjibu. Alipotoka Imam Mu'in akamlaumu sana Imam Ahmad, akamwambia mimi ni rafiki yako, rafiqu darb, alikuwa ni rafiki yake, yani maana yake ule urafiki wa utotoni. Akamwambia wewe unanifanyia sio sawa sawa. Akatoka amekasirika, watu wakamlaumu, watu kutoka Imam Ahmad, wewe kwa kweli tunaona kama unazidisha, unakazia. Sikia hoja ya Imam Ahmad. Akasema Ibn Mu'in anajitetea kwa Ammar ibn Yasir kama aliwasifu masanamu, na Mtume akamwambia hivi, walau adu faud, wakirudi kukupiga na wewe urudi kuwasifu masanamu na kutukana dini na kunitukana. Imam Ahmad anasema Ibn Mu'in anajitetea kwa hichi kisa. Ammar sasa ameanza kukula fimbo kwanza, si ameanza kuadhibiwa ndo akafikia kusema vibaya. Hivyo Ibn Mu'in hajapigwa hata fimbo hata moja, tayari ameshakubalika Qur'an imeumbwa, pigwa kwanza. Akatoa hoja akasema, sunana hawa shehe wote wangekubali kupigwa, kiongozi angetupiga sisi wote, angechoka mapema. Utapiga watu maelfu, lakini kwa sababu wote wamekubali, nikabaki mimi peke yangu, ndio maana nikapigwa sana, nikaumia. Na ndio maana mimi nawekea beef, si wasemeshi. Hizi fimbo zote zinipigwa mimi ilikuwa ni za sisi wote. Mimi ningepigwa labda moja na yule akapigwa moja, watu 1000 moja moja, lakini nimepigwa mimi zaidi ya fimbo 100. Kwa sababu niko peke yangu. Au sikia hoja yake inaeleweka. Wallahi inaeleweka mpaka akasema na ana haki ya kutuwasemesha wale washehe. Iko na haki kabisa. Ya subhana malikil quddus. Kitu ambacho kinaniathiri sana kwenye kisa cha Imam Ahmad ni tuwasikia nasaha. Wakati Imam Ahmad yuko jela, wanataka kwenda kumpiga fimbo, anajiona umri wake kwa 50, ashakuwa mzee, anajongea kwenye 60. Wakamtumia jeshi aje kumlaghai, kumshawishi. Akaja usiku akamwambia Imam Ahmad, jihurumie umri wako, kisha kumbuka mke wako simwachi mjane na watoto zako. Washehe wote wameshakubali, wewe ni nani? Imam Ahmad akaona kitu kikamuingia kwenye roho. Kesho kama ukiendelea unapigwa fimbo, tena ni fimbo ya chuma she. Wakamwandikia kila siku fimbo 100. Imam Ahmad akasema da, hiyo itabidi, yani roho yake ikawa imemsuta, barabadilika. Unajua mtu mwenye alimkazaga Imam Ahmad roho, unamjua mtu mwenye alimkazaga Imam Ahmad roho apigwe zile fimbo, ukimjua utashangaa, mwizi, mlevi, kibaka. Alikuwa naye jela, Anamuona gisi anasali sana, akaja akamwambia, wewe si Imamu Ahmad eh? Ule mwizi akasema, wallahi dunia imebadilika, mimi mwizi nakuwa nawekwa fasi moja na imamu wa Islamu, yaani sisi tuko tofauti kabisa. Nimesikia kama uliandikiwa fimbo 100 100 kila siku, mimi pamoja na wizi wangu na ubakaji wangu na ulevi wangu na kushauri, mimi nimeandikiwa fimbo 18,000 zote nimekubali kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu anaambia kama sitaji penye mapesa nimeiba yapo, nitapigwa zile fimbo 18,000. Nimezivumilia zote kwa sababu hizo pesa. Sasa na wewe nenda ukavumilia kwa sababu ya Mungu. Mimi nimevumilia kwa sababu ya pesa ya sheitani, na wewe kavumilia kwa sababu ya Mungu. Hii nasaha inatuhusu na sisi. Kuna baadhi ya watu wanavumilia kabisa, wanatumika kazi za usiku, shehe. Usiku wanatumika kabisa mpaka mchana, lakini hawezi kuishi usiku wa Ramadhani. Wewe umevumilia usiku mzima kwa sababu ya pesa, inakuwa aje ushindwe kuvumilia usiku mzima kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala? Imam Ahmad alikuwa akipigwa tena ule mwizi akamwambia, sikiliza, hizo fimbo zote zikutishi, hizo fimbo zote zikutishi. Unajua sisi tunaumizaga 10 za mwanzo, zile 10 za mwanzo kweli zitakufika mpaka kwenye msokololo, lakini sasa baada ya hapo utakuwa unasikia tu ni pa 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 pa, hautasikia tena maumivu. Kweli ni mkweli kabisa jamani. Kwa hiyo watukufu Islam, haki la yu'rafu birrijal, haki haijulikani kwa watu, bali wewe ijue haki ndio utawajua wenye nayo. Wewe jitahidi tu, iwe ndio haki, wewe shikilie, usiseme nani yuko pamoja nami, nani ananisupport. Ewana, kuna wengine wanasema wacha kufikisha haki, wewe chukue. Mbona washe wengine wasemi hivi, tayari washakupa dalili basi. Tara aljalisa yaqula alhaqa tahsabahu rushdan wa hayhata fanzur ma bihi iltabasa. Anasema Khansa, huyu ni mwanamke mshairi. Unaweza kumkutana mtu umekaa naye anasema haki lakini mtazame hiyo haki inaweza kuwa imemchanganya. Saddiq maqalatahu wahdhar adawatahu walbas alayhi umuran mithla ma labasa. Huyu ni Khansa amesema. Allah anatuambia wala talbisu alhaqa bilbatil, iko natupa nasaha, jitahidini kama usichanganye haki na batil. Wakati wote utaona uko na jambo lako rohoni, usilitetea hii kwenye dini. Unaweza kugombana na mwenzako kweli, wewe mwenzako ni mtu yuko na makosa kweli, lakini mmegombana nyinyi kwenye jambo lingine, sio uje kuyasema ile makosa yake. Hiyo ndiyo tabia njema ya mwanadamu, na ndio maana utakutana mtu mwenye haki anasema mimi na uwezo wa kumjibu, na uwezo wa kumjibu, najua ya kwake. Yesu amesema ya kwangu, najua ya kwake, lakini naamua kuhifadhi ulimi wangu. Hiyo ndiyo tabia njema. Mtu anakugusa kabisa mpaka kwenye mfupa, anakuchokonoa, lakini unajikalia kimya. Nimemsikia Sheikh Suleiman Ruhail, Allah mhifadhi. Shekhe mmoja amembidiisha, yuko hapo Madina, na mhifadhi jina, lakini nikimsema anajulikana na baadhi ya vijana na wanafunzi wa elimu. Kambidiisha Sheikh Suleiman Ruhail, sio ni mtu wa bidaa, lakini sasa kambidiisha kwenye WhatsApp. Sasa wachonganishi katika wanafunzi wa elimu fasi wote wako wakapiga pap screenshot, wakamrushia Sheikh Suleiman Ruhail. Hapana, hapana, yule jamaa alimbidisha Sheikh Suleiman Ruhail kwenye darsa, Alimbidiisha Sheikh Suleiman kwenye darasa, wakampelekea ile audio. Walimpelekea ile audio, Sheikh Suleiman Ruhaili akajibu kwenye WhatsApp, akasema, yani kwenye inbox, akasema hata na mimi niko na uwezo wa kumsifia jinsi alivyonisifu, maana yake kumbidiisha, maana yake kama amenibidiisha kwa hilo jambo, na mimi niko na ya kwake naweza nikambidiisha, lakini mimi naamua kuhifadhi ulimi wangu. Wakapiga sasa ile ya Suleiman, wakaipiga screenshot, wakaitupa kwenye YouTube, kwa sababu walikosa sauti ya Sheikh Suleiman. Kwa hiyo ndio tabia njema. Sheikh Suleiman akana kama amelelewa vizuri biidhnillah, na sisi tuishi hivyo, tusichange haki na batil. Ibn Abbas radhiallahu anhu anafasiri aya, anasema la takhlitu ma indakum min alhaq fi alkitabi bilbatil wa huwa at-taghyiri wat-tabdil, msibadili haki ambayo mnayo kwa batil. Kisha Abul Aliya anasema qalat alyahud, katika kuchanga haki na batil Wayahudi, hii aya imewahusu kwa sababu hata juu Allah alikuwa aliwazungumzia Wayahudi, na hivi sasa tutaanza kutamba kwenye kisa chao. Wamesemaga Muhammadun mab'uthun walakin ila ghairina. Ni kweli sisi tunakubali kama Muhammad ni mtume, lakini hakutumiwa sisi. Kwani ni kwa sababu ya ile aya tutaifikia katika sura al-Baqara, falamma jaahum ma arafu kafaru bihi walamma jaahum kitabun min indi llahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Tusome hiyo aya. Allah anasema Wayahudi walikuwa wanawatolea fatwa Waarabu Madina kwamba atakujaga mtume wa mwisho, tutawapigeni kwa kupitia yeye. Ndio anaisema hii aya, anaifasiri Ibn Abbas hapa hapa. Ibn Kathir ameleta hicho kisa eti yani kitmanahum amra nabii, kitmanahum amri nabii sallallahu alaihi wasallam wa hum yaarifuna. Anasema hii aya inawahusu kuficha haki Wayahudi walificha habari za mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Muhammad ibn Sirin nazala isabatun min waladi Harun Yathriba lima asaba bani Israila ma asabahum min dhuhuri aladu alayhim wadhulla. Eti kuna kundi la watoto wa Harun walikimbiliaga Madina wakati ambapo adui wa Wayahudi aliwashindaga nguvu pale Israeli au pale Palestina, Sham ndipo Wayahudi walikuwa wanaishi. Walikuja wa Roma kuwatawala, wakawapiga fimbo Wayahudi, wakakimbiliaga sehemu tofauti, wengine Misri na wanafunzi hata wa Isa, wengine wakakimbilia Madina. Wa tilka aliswaba hum hamalatu at-taurat yawma idh, walipofika Madina walikuwa na Taurati, ni watu wa dini kabisa, wanaishikilia. Faaqamu Yathriba yarjuna an yakhruja Muhammad sallallahu alayhi wasallam baina dhaharanihim wa hum yu'minuna musaddiquna binubuwatihi. Katika Taurati ilikuwa imeandikwa kwamba Muhammad ndo nabii wa mwisho, wakawa wanategemea lazima atakuwa ni kwetu, kwa sababu mitume wote wa baada ya Ibrahim ni wana wa Israeli kasoro Ismail. Wakajua basi na huyu atakuwa ni kwetu. Kwa hiyo wakawa wanaambia tutakupigeni kwa huyo mtume wetu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitokeza sasa, wakampinga. Ndio Waarabu wakawakumbusha, jamani, nyinyi si mlikuwa mnasema kama atakujaga mtume anaitwa Muhammad na Ahmad na jina lake lipo kwenye Taurati. Kwanza cha kwanza walianza wakavuta lile jina. Mpaka nilikuwa nafuata munakasha wa Waarabu wa Kristo na Waislamu, ule Mwarabu ule Mkristo wa Kiarabu anasema nionyesheni Taurati ambapo pako jina la Muhammad. Hamna, huo ni uongo wenu. Qur'ani kuna uongo. Ndio anasema ule Mkristo. Lakini wamelivuta.
Waarabu walipowakoromea, sababu Waarabu ni watu wenye wako na akili shehe. Sunata na wewe shehe anapokutolea mawaidha, kuwa na akili, utamjua ni lini shekhe anachanga haki na batili. Kuna wakati unakutana shehe anatuambia mathalan tupinge viongozi, lakini ukichunguza yeye ndiye anatuambia tusiwapinge viongozi. Kuna tatizo gani hapa? Kuna wakati mtu anampinga shekhe na yeye alikuwa anamkubali huyo shekhe. Kuna kisa kimetokea hapa katikati, tizameni. Ndio na wenyewe walipokoromewa wakashikiliwa jukwaju, bana, nyinyi mlikuwa mnatupa fatwa kwamba Muhammad atakuja ni mtume wa Allah, vipi leo mnampinga? Ndio akafanya badilisha sasa, wakachanga haki na batil, akasema Muhammad mabuth. Ni kweli tuko tunakwambia Muhammad ni mtume wa Mungu, walakin ila ghairina, lakini sio hakutumwa kwetu, alitumwa kwenu nyinyi. Ndio zile tabia za baadhi ya watu, kisi Mungu anavyotuumbaga. Hii ni tabia nyingine mbovu sana. Sheikh Suleiman Ruhaili ameitaja kwenye kitabu chake cha Fitna, na ukitazama wengi tunaingia kwenye fitna kwa sababu ya tabia. Tabia gani? Tabia, kuna baadhi ya watu wameumbwaga, anatakaga haki iwe pamoja naye daima, ukitofautiana naye beef, unakuwa maadui. Kuna watu kwa hivyo, kama unipe haki wewe ni adui, yani analazimisha haki iwe pamoja naye, hata kama haki iko pamoja naye atafanya jinsi yote iwe pamoja naye. Ikiwa labda ni shekhe, atatafuta na dalili za kubabaisha, almuhimu ionekane yuko na haki, badala ya kusema tu nimekosea na jirejea. Hata huyu Muislamu wa kawaida, ndio baadhi ya Waislamu leo yuko katika ushehe, kesho hamtaki tena. Kwani kwa sababu kuna kitu alimgusa, kuna kitu hawaelewani kwacho, kuna nafasi waligombana, ana kwa shehe mwingine. Hudhaifa ibn Yaman anasema ukimwona mtu katika hiyo hali, aswabathu alfitna, ujue mtu alipatwa na fitna. Yule mtu ambaye leo alikuwa anasifu kitu, kesho anakitukana, aswabathu alfitna. Au alikuwa anatukana leo kitu, kesho anakisifu bila ya hoja za kimsingi, bila dalili. Naam, mtu anaweza kubadilika kwa dalili, lakini yeye bila dalili. Kwa hiyo hizi ni katika faida ambazo tumezipata kwa leo, na itabidi tumalizie hii aya moja kwa sababu nyingine ya 43 iko na faida nyingi. Tuzugusa tu kitu kamoja kwa kilugha. Kwa nini batil katika lugha ya Kiarabu inaitwa batil? Anasema albatil fi kalami alarab khilafu alhaq wa maanahu zail. Batil katika maneno ya Waarabu ni kinyume na haq, na asili yake ni kitu ambacho kimeondoka. Alikuwa anaimba Labid, ala kullu shay'in ma khala Allahu batilu, ndivyo kila kitu kinyume na Allah ni batil. Anasema katika maana zake ndio hiyo dhahaba ni kitu ambacho kimeondoka, na shaitani pia anaitwa batil, na shujaa mtu mwenye nguvu anaitwa batal. Ameitwa hivyo kwa sababu anaondosha nguvu za shujaa mwingine, na mwanamke anaitwa batala. Hiyo ni katika faida ya kilugha ya leo. Tuimalizie hapo, tuache mlango maswali. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kwenye Zoom kama kuna mtu ana swali akaribie.
Sheikh,
Naam, naam,
hapo katika aya Mungu anaonyesha haki gani? La talbisul haqqa bil batil.
naam. Allah tabaraka wa taala hapa anamaanisha ukweli, kwa sababu Imam Qurtubi alifasiri akasema batil kinyume chake ni, anasema maana batil ni kinyume na uhakika. Kwa hiyo ukweli wowote usisubutu hata siku moja kuuchanga na batil ukashindwa kujulikana.
Iwe ni ukweli wa ndani ya dini hasa hasa ndio nakusudiwa. Ukweli wa ndani ya dini, jaribu sana usiuchangi na uongo, kisha ukweli haukujulikana. Mathalan inaweza kuwa ni fatwa, unaona kama hii fatwa na hii kauli ni haki, lakini wewe unaweza kusema bana, sheikh fulani hakusema hivyo na fulani hakusema hivyo na fulani, unataja taja watu masheikh, kwa sababu watu ukisikia hao wote hao ni wengi, watu wanafanya ile kauli ya haki kwa sababu wasikie majina ya watu. Na ndio maana Imamu Ali akasema radhiallahu anhu, haki haijulikanagi kwa kupitia watu. Yani maanake hayo mambo kwenye masala ya kidini yapo. Kuna wakati unamwambia mtu bana, haki ni hivi, anaambia abona sheikh fulani hajasema hivyo na fulani na fulani na fulani na fulani. Au mathalan mtu unaleta hadithi dhaifu kwa kutetea hoja yako na unajua kama ni hadithi dhaifu. Au mathalan kuna watu unakutana anajitetea kwenye hoja za kilugha kwenye masail ambayo yako na dalili ya kuwazi, na ndivyo jinsi wanavyofanya watu wa bid'a mara nyingi. Mpaka shekhe wetu Sheikh Al-Abada kwa anasema kuna mmoja katika watu wa tafsiri wakubwa anaitwa Zamakhshari, anakwambia alikuwa anaficha bid'a yake kwenye balagha katika lugha ya Kiarabu. Hata tazama hata watu wa maulidi na nini, tazama wakijisifia, wakijitetea, unaona wanatoa dalili za kilugha. Utakutana mathalan pale wakiwaambia yale mashairi wanaimba kwenye maulidi, laulahu ma kunna wala baqina, kama sio yeye Rasulia Muhammad hatungekuwa wala tungebaki. Hii ni shirki. Wenyewe wanatafuta huku, wanarudisha huku, wanarudisha huku. Kwa hiyo hapa usichange haki na batili, kinachokusudia hasa halisi ni kwenye dini, kwa sababu hapa Allah alikuwa anawalaumu Wayahudi, na pia anaingia katika aya kama Qurtubi alivyosema, mtu mwenye ataficha uhakika hata wa kidunia. Unajua kama huyu mwenzangu hapa yuko kwenye haki, lakini wewe unataka umchanganye katika jamii, na inajitokezaga katika mawasiliano yetu, katika alakati zetu inajitokezaga ya mambo. Unataka kwa uwe na fulani mko na urafiki, nimelianzia leo kwenye darasa, mko na urafiki, mmegombana, tatizo inaweza kuwa ni kwenye pesa mfano, lakini wewe ukiwaambia watu kama ni pesa yake amendai ndio tukagombana, utaonekana uko mkorofi, umekosea, alafu unabadilisha kisa. Ah, sio kama yule anakuwa hana adabu, mtukana sana, hana adabu. Watu wanafika kweli, inaweza kuwa kweli unazoeleka wewe unasemaga maneno makali makali, watu wanaona kama ni haki hiyo, ana kweli kabisa, pole sana, kwa sababu ulikuwa unavumilia siku nyingi bana, ulimvumilia hizo siku zote, hana adabu, kumbe unajua lako. Hata kwenye maisha hata ya ndoa ni hivyo, mke na mume wanaweza kugombana, ndio mara nyingi mke na mume wamegombana wakafikia hata kuachana, mwanamke akafika kujikhuluu, kwamba talaka. Unakutana mmoja anajitetea, kila mmoja anajitetea fasi yake. Tena najua kama mimi niko najitetea si kwenye haki, sababu Allah anasema bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua. Kigombana mwenzako anajua mimi ndio niko na batil, mimi ndio niko kwenye batil, lakini unatengeneza kisa, unatengeneza vitu, yani maana yake watu wasielewe. Bwana, sasa wewe ni aje, bwana umechika, mbona mvumilii wanawake, hamna uvumilivu. Unaona mume wangu bana alikuwa anauza drug. Sawa sawa sawa, ingelikuwa kwamba waligombania kwa sababu ya drug ndio akajihuru kwa sababu ya drug, sawa. Lakini ukija kuchunguza ndani ukachimba, utaona hana kazi. Wakati alikuwa na drug hela zilikuwa ni nyingi, alikuwa hajajihuru. Hivi hana kazi ndio anajihuru. Hapo ndipo lawama zipo. Ungeji wewe mimi najihulu jamani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala. Sababu nini? Mume wangu anauza drug, hela zipo kabisa, madolari yapo mpaka naam, naacha kwa sababu ya Allah, hapo unapata sawabu. Lakini umeishi naye na drug zake zimeisha, ndio unajihulu hapo hapo kabisa, hapo haiko sawa sawa. Hapo ndio inaingia katika hii aya. Na mwanaume ni hivyo hivyo, anaweza kaachana mwanaume na mwanamke, sababu ni yeye mathalan anakuwa hasali. Bwana, sasa wewe bwana, mke wako mmeachana nini? Unaona wanawake wa Ulaya bana, Wanawake wa Ulaya ni hatari, ni wanawake hawavumilii kwenye maisha ya ndoa, wanawake washakata kamba, hawana dini, wanawake hawajui haki ya waume zao. Nimemtoa Afrika, nimelipa mapesa na nini, nimemleta hapa, hakuja kuniacha hapa. Ndio hausemi ukweli, mmeachana kwa nini? Kumbe mzinifu anaficha, kumbe tayari kuswala anaficha. Hawa wote wanaingia katika hii aya, na wewe mwenyewe unadirika hiyo mfano. Asante kwa hiyo swali lako, unadiriki ni kweli gisi Qurtubi amesema, wengi tumeumbwa hivyo wanadamu. Ni nani atakaye asubutu kwambia bana, mimi nimeachana na mume wangu, kwa kweli nisiwe mwizi wa fadhila au nisiwe mficha haki, kwa kweli nimemchoka. Nani atasema hivyo? Wadogo sana ni wazungu ndio wasema, ambe bana, sitaki uende kwa padiri ujichokeshe, nimekuchoka naachana. Lakini sisi wana Afrika sio hivyo. Hata kuchokesha shehe, hata kuchokesha shehe utachoka. Kumbe mwenzako ashaka hawezi akarudi, unatoa aya hadithi, kumbe anataka tu wewe mwambie muandikie talaka waachane. Sasa yenge angekuja akaniambia mapema, bwana shehe, samahani, mimi nakwambia uwazi, huyu simtaki.
Plaza
Haumtaki basi. Lakini pia unaniambia shehe, unaona mume wangu asali na nini, unasemaje? Atakwambia anaanza kumpa nasaha, mvumilie nini. Unaona shehe bwana, hiyo miaka mingi nimempa nasaha. Kumbe kuna la kwako sasa. Hivyo ndio tatizo hilo. Wallahu a'lam. Allah zaidi.
Swala tulitoa faida tu maana ya batil, lakini kutoa faida maana ya haki.
Naam. Maana haki kwa sababu alikuwa anasharehesha watu wengi wanafuataga batil, maana yake itakuwa kinyume cha batil ndo haki. Ikiwa batil ni kinyume na uhakika, basi haki ni uhakika wenyewe, yani kitu gisi kilivyokuwa, yani ukweli gisi ulivyo ndo haki, na kinyume chake ni batil.
Maana haki iko na maana
Musa
nusu sasa
ukweli unakuwa uongo, unaficha ukweli.
haki maana yake ukweli.
Haki ukweli, haki ukweli.
Sidqi ndio tunakusema asidqi.
Naam, naam, kwa sababu ukitizama mara nyingi ulama wanapotaka kuarif kitu unakuta kuna vitu vinaingiliana. Mfano, naweza kuambia haki ndio uadilifu, uadilifu ni haki, yani ni vitu vinalazimishana, kwa sababu haiwezekani kitu kikawa haki kisiwe ni ukweli. Kwa hiyo asidq na alhaq ni vitu vinakubaliana, vinaingia kwenye sehemu moja, kwani kwa sababu gisi kitu uhalisia wake na gisi kilivyo uwinje wake, hiyo ndo haki na ndo ukweli. Lakini kuna inaweza ikatofautiana kwenye sehemu tu ndogo. Kuna ile maneno yasemaga tu wa lugha, kuna maneno kama vile Uislamu na uaminifu. Kila mwaminifu ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mwaminifu. Ndio hivyo kwenye haki, alhaqu wasidq, alhaqu wasidq. Naam. Ya, kuna mtu ameandika swali. Imrani hayupo hewani, atusomee swali hilo. Amelala Imrani. Sawa. Amani baba, tusomee swali kama uko pamoja nasi.
Naam.
Naam.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Anasema salamu wa barakatuh. Nimekuwa naomba tofauti kati ya hizo fi'li. Akasema labisa wa labasa na farqu na bainihima.
Naam.
Ndio nilikuwa naomba.
Naam. Qurtubi ametaja hayo yote, sikutaka kuyaingia ndani kwa sababu darasa letu ni hafifu, lakini maadamu ameuliza, acha tutaje. Labisa alivaa, labasa kimemchanganya. Qurtubi ametaja hivyo, labasa na labisa. Labisa amevaa nguo na labasa kitu kimemchanganya. Na kwenye Qur'ani katika suratu Al-An'am Allah tabaraka wa taala alitaja katika aya akasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Naam, Allah anasema qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yalbisakum shi'a au yalbisakum shi'a wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah ndio ana uwezo wa kukupeni adhabu juu yenu, yani akuleteni adhabu kutoka juu au chini kwenye miguu yenu, au aka yalbisakum, akakuvisheni mfarakano na mpasuko, kuvisheni mfarakano na mpasuko. Na katika hii aya, kwenye aya 9 hii sura akasema walau ja'alnahu malaka laja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun, kama tungewatumia malaika tungemfanya ni mwanadamu, tungemfanya ni mtu, na watu wangechanganyikiwa kama jinsi wanavyochanganyikiwa. Maana yake wenyewe wamesema kama angemtuma Allah malaika ndio tungemkubali mtume. Allah anakataa. Yaani maana yake kana kwamba Allah anatuambia lazima duniani pawe wawili wawili, changamoto ikiisha hii itakuja ile, lazima. Haiwezekani watu wote wakubali haki. Haiwezekani duniani mwe eti ukose mpinzani. Likitoka la mpinzani wa rafiki, utaingia kwenye maisha ya ndoa. Likitoka mpinzani wa masomo, kule masomo ulikuwa na stress zako na kupingana, mapambano, unaingia kwenye maisha ya ndoa, utampata mpinzani. Ukilitoka hilo, patakuja wapinzani katika watoto. Ukilitoka hilo, patakuja wapinzani katika ndugu, mpaka siku unakufa, mpaka siku unatoka duniani. Kwa hiyo Allah anawajibu wenyewe, walikuwa wanasema wale washirikina, waqalu laula unzila alayhi malak, angeshushiwa malaika. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Allah anasema tungewashushia malaika habari zingefutwa mbali, tungewashushia malaika tungewaadhibu wakipinga. Kisha Allah akasema hata tungemshusha, walau ja'alnahu malaka, tungemjalia mtume ni malaika, la ja'alnahu rajula, tungemjalia ni mwanadamu, wala labasna alaihim ma yalbisun. Kukosa wenye kupinga hilo jambo haliwezi kukosekana. Sio eti kama mtume akija amekamilika kama wanavyotaka wao, wanaona kama malaika ndio alikamilika, sio kama ndio wataamini, lazima yatatokea. Na hii aya ni kumpa taslia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumpa yani kifua kipana kwamba usikasiriki kuona uko na mapinzani ukadhani kama uko na upungufu au uko mpungufu, la, hata malaika wangekuwa pinzani. Naam. Nahisi
Naam, sasa ingine tofauti baina ni farku na bainihima.
naam,
Akasema tena farku na bainihima, sijui anamaanisha kitu gani.
yani maana yake ndio hiyo farq, tofauti ya labisa na labasa, lakini labda tungeingia ndani zaidi inshallah kwa kesho tunaanza tukaingia ndani zaidi kama jinsi Imam Qurtubi alivyosema. Kutokana na wakati hivi siwezi nikaingia na mifano yaliyotoa, hata Ibn Kathir ametaja kwenye sehemu zingine haya masala, akatoa mifano mingi na tofauti nyingi. Wakati umetutupa, inshallah tutaligusa tena kesho hilo.
Na kuna mtu mwingine aliuliza maswali akasema, nilikuwa nauliza, je, inajuzu kuswali tarawehe ukisoma Qur'ani unatizama kupitia nyumbani au masjidi. Sijui ana maana yaani unasoma Qur'an unatizama kupitia nyumbani au masjidi.
Anakusudia wanasalia nyumbani, wanatizamia kwenye msahafu, inajuzu.
Na
Au masjid wako wanasoma yani maanake wanasalisha watu au kuhifadhi Qur'ani watu wanatizamia, au mfano imamu yuko anasalisha unatizama kwenye msahafu uone jinsi anaposoma, inajuzu, inajuzu kwa sababu hata Aisha radhiallahu anha alipokuwa akisalishwa na yule Kuraib maulaha, Kuraib ni maulaha, yani ni alikuwa yani manake yeye Aisha ni msimamizi wake. Sasa Kuraib hakuhifadhi Qur'ani yote, akawa anamsalisha sala ya usiku kama hizi tarawih, na hii inaonyesha umuhimu wa tarawih, inaonyesha umuhimu wa tarawih kusoma Qur'ani nyingi, na inaonyesha umuhimu wa tarawih kuwa kwenye jamaa. Aisha radhiallahu anha yuko na udhuru ya kwenda msikitini, na yani maana yake anataka jamaa, lakini yuko na udhuru wa kwenda msikitini. Kisha akisalia nyumbani hatakuwa na jamaa, akamuita maulahu, yani yeye ni msimamizi wake, ni kama hivi mtumishi wako, ili uelewe maula kwa lugha ya leo watu waweze kuelewa, ni kama mtumishi. Mtu alikuwaga mtumwa kisha ukamwacha uhuru, anabaki na kutumikia kama mtumishi. Akamwambia amsalishe ili apate jamaa. Watu wenye wako nyumbani wako na udhuru wa kwenda msikitini kwenye tarawehi wafanye hii hali ya Aisha radhiallahu anha. Kisha Aisha yeye alihifadhi Qur'ani yote, lakini huyu hakuhifadhi mtumishi wake, lakini ni mwanaume, mwanamke hasalishi. Angewakusanya wanawake wenzake akawasalisha akapata jamaa sawa, lakini huyu mtumishi atasaliaje? Na yeye anataka faida, asiende msikitini, bado wanamhitaji atumike, ni mtumishi, wanamhitaji. Akienda msikitini watahitaji baadhi ya mambo. Kwa hiyo Aisha hataki huyu mtumishi aende msikitini, anataka abakie pale, na haya masala yatakuja inshallah kesho kuhusu sala ya jamaa msikitini. Kisha tena Aisha radhiallahu anha anataka na yeye huyu mtumishi yani auwe ndege mbili kwa ajili moja, abakie pale nyumbani awafanyie khidma, awatumikie atahitaji, na pia apate na yeye tarawehe, asikose jamaa. Na Aisha pia anataka apate Qur'ani nyingi kwenye tarawehe, akamwambia tusalishe. Basi kuhifadhi Aisha, unaweza ukasalisha wewe wanawake, kisha mimi nikakaa. Anaona sali kusali tarawehe, simwachi mtu shekhe, nyumbani kwako simwachi mtu, waamshe na watoto wasali. Sisi alhamdulillah tunaamsha na watoto tunasali. Unawaandaa watoto, mke na mume, simameni msali tarawih. Huu ni usiku, sio kupuuzia, sio usiku wa kuachana. Mausiku yengine wewe mwanaume unaweza kusali peke yako, usali za usiku ndefu na nini. Mtume swalla sallam alikuwa anamwamsha Aisha kwenye witri, anasali sala zake ndefu, sala ya witri anamwamsha Aisha, anasali witri, hamwamshi kwenye sala zingine ndefu mausiku yengine. Lakini Ramadhani wanakuambia Mtume alikuwa anawaamsha, anaenda na familia yake msikitini kusalisha. Kwa Aisha akayazoea hayo. Na nyinyi mko Ulaya hamna udhuru. Kama hauna uwezo wa kwenda msikitini, mtoto wako msomeshe Qur'ani au nakusalisha. Na hii ni fursa kubwa sana ya wazazi wako Ulaya kuwasomesha watoto zao Qur'ani, na walimu mashallah wamejaa. Na kama bado watoto zako hawajafikisha kiwango, muajiri mtu, hata kama utampa hata soda au anakusalisha nyumbani, kama agisi Aisha alivyosalishwa na Kuraib. Huku Kuraib akawa anatazamia kwenye mushafu, anamsalisha Aisha. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba inajuzu, kwa sababu Aisha amefanya hivyo. Mtu anasema Aisha ni mtume, ni mke wa mtume na ni swahaba, na swahaba ni hoja. Labda paje swahaba wengine ampinge, ndio tutasema nani kuna dalili, lakini hatumjui aliyepinga hili. Kwa hiyo inakubalika, wallahu a'lam.
Naam, shaimalizia swali la mwisho, anasema Umetuambia kuhusu jambo la ibada. Unakuta mtu anafanya kazi mchana, anamaliza usiku kazi yake, lakini nia yake yeye ni kudiriki tarawih masjid, lakini na hiyo nafasi na lakini hana hiyo nafasi. Je, ni ipi haki yake au ni ipi hukumu yake?
Vizuri, achukue nani, achukue likizo. Kwa kweli hizi kazi za Ulaya tusifichane, hizi kazi za Ulaya ukitumika kwenye Ramadhani hauwezi ukasali tarawih vizuri vizuri. Walikuwa wanadanganyishia, wanasema oh, sijui usiku ni mfupi huko nyuma usiku ni mfupi, tuwasali mbio tuwahi kazini tulale. Hivi sasa usiku ni mrefu, wanaendelea vile vile shehe, vile vile hivi, si usiku ni mrefu eh? Mko na uwezo wa kusali usiku tarawih juzu mbili, juzu tatu, unalala unapumzika vizuri, kesho na kazini. Katika hadithi dhaifu, maana yake ni sahihi. Nimsikia Sheikh Suleiman Ruhail, Allah mhifadhi, anaihamasisha hii hadithi, lakini hakusema, yani maana yake asema hadithi ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi, anahamasisha ile maana. Inasema ashitau rabiul mu'min, ashitau rabiul mu'min, wakati wa baridi ni wakati wa mavuno, wakati wa mavuno wa Muislamu. Wakati wa baridi ni wakati wa kuvuna Muislamu. Kivipi? Usiku wake ni mrefu, anasimama usiku anasali. Mchana wake ni mfupi, hamna ugumu wa kuswaumu. Sasa watu wa Ulaya zile swaumu za kwenye jua mmekuwa mnaeleweka kiasi fulani. Hivi sasa mtaelewekaje? Hivi mtu mwenye hasomi Qur'an ndefu, unasali tarawih yako dakika 30, 20, utaeleweka kweli? Jikinge usiingie kwenye kauli ya Allah, wala uruddu laadu limanuhu anhu. Kuna watu Allah anasema, kuna watu Allah anasema hata niwapeleke wakaona adhabu ya moto, wakafika kaburini, wakaona uhalisia wa mambo, wakalia warudishwe duniani, watasahau tena. Ndio wale watu ambao walikuwa kwenye swaumu za kipwa, wanasema tunasali tu kidogo tuamkie kazini, kwa sababu usiku ni mfupi. Na hivi tena usiku ni mrefu, vile vile wanaendelea ile hali, wasikasiriki. Nikichukua mfano wa Allah amesema kwenye Qur'ani, famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, mfano wake ni mfano wa mbwa, ikiwa haina kiwi inatoa ulimi, ikiwa iko na kiwi inatoa ulimi. Sasa mbwa, ni lini tutajua kama huna kiwi wewe, ili tukupe maji? Huoneshi fadhila, huoneshi fadhila. Huyo ni mfano wa Allah kwenye Qur'an. Kwa hiyo katika hizi siku haingoja hata uchukue likizo kazini, usiku ni mrefu, utasali vizuri mashallah. Ukianza wakati isha inaingia, unasali juzu mbili. Mfano uanze tarawih saa 1, unasali juzu mbili, juzu tatu, juzu moja, saa 1 ndio isha inaingia ya usiku. Sisi tumesali juzu mbili kama saa 2 au saa 2 takriban, au saa 1 dakika 40 ndio tumesali juzu mbili. Watu tumeanza saa 4, tumeanza tukamaliza saa 5:30, kama saa 1:30 shekh, wala sio ndefu. Labda ukichanga na yeye kule kupumzika na witri na haya mawaidha, ndio saa zingine zinaongezeka.
Hiyo kianza saa 1:30 tarawih yako au saa 2 top, saa 4 utakuwa umemaliza, saa 3 umemaliza, saa 3:30, saa 4 umemaliza, unakula kama ndaku yako uko na saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 10 alfajiri yachomoza saa 10, saa 10 takriban au saa 11, saa 11, muda mrefu shekhe. Lakini mtu bado angalika sasa hizi tarawih za kuku kudokoa kuku, kuku kula mchele, tarawih za kuku kula mchele, kuku kudokoa chini, pam pam pam, shamaliza. Mshamaliza, tushamaliza sisi. Sisi ni speed bana. Mshamaliza tarawih, yani tarawih inakuwa kama isha, swala ya isha, wanaingia msikitini papo wanatoka, yani maimamu pam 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 pam. Huu ni usiku wa kuhuisha shekhe. Ukichukua vakanzi, ukichukua likizo, nuru na ala nuru. Kama ukuweza kuchukua likizo, fursa ipo. Wallahu alam, wallahu zaidi.
Naam, Sheikh, alimalizia, aliongezea kumalizia, anasema swali lingine, je, inajuzu kumsaidia mke kufunga pale anapokuwa mjamzito au pale anapokuwa amejifungua?
Ajib kaif, ajib wa gharib, maajabu shekhe. Yani maanake wanaonekana wanapendana sana, tutakuwa tunataka kusaidiana kusoma, tutakuwa kusaidiana sasa na sio saidiwa, tutasaidiana sala sasa. Namsaidia mke wangu sali, kwani nampenda sana, usimwachage, usipaki talaka. Sasa kama nampenda sana usimwachage. Ala kulli hali ni katika tu kuongeza vitunguu katika kujibu swali, lakini swali lako wala usijali wala usikasiriki. Jibu lake ni kwamba haijuzu kumsaumia mke wako, haijuzu kwa sababu ya ujauzito, la la la, bali ni ruhusa kuacha kusaumu yeye akiwa na ujauzito. Tumesoma leo kwenye sura ya pili, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhar, mtu ambaye ni mgonjwa wa safarini atafunga siku nyingine. Faiddatu min ayamin ukhar. Faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale wenye hawawezi kusaumu walishize. Mzee kikongwe hawezi kusaumu alishize. Mtu mwenye magonjwa yasiyopona yanamzuia kusaumu alishize. Mtu mwenye mimba kashindwa kusaumu alishize, na mtu mwenye kunyonyesha ndio sahihi. Kuna watu wamesema alishize na alipe, hiyo sio sahihi. Na kuna watu wengine wanasema alipe tu, haijuzu kulishiza, sio sahihi, haijuzu kulishiza. Na Allah anasema tuamu miskini wa ala alladhina yutiqunahu. Kichukua katika lugha ya Kiarabu yutiqunahu, wenye kuiweza. Na kwenye kisomo kingine wa ala alladhina yutiqunahu, wale ambao wanajiweza kwa mashaka, kisomo cha Ibn Abbas. Wale wenye anaweza kusaumu lakini atasumbuka, kama mwenye mimba anaweza kusaumu lakini atasumbuka, mwenye kunyonyesha anaweza kusaumu lakini atasumbuka. Basi na yeye anaruhusiwa kulishiza bila kulipa. Hiyo ni sahihi katika kauli ya Ibn Abbas. Wenye kuipinga wanapinga tu, lakini kauli ina nguvu sana. Naam, wallahu a'lam. Allah yuzidi.
Naam, Sheikh, barakallahu fik. Naona hakuna maswali yoyote yale yalibaki.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.